Ni wakazi kaunti Isiolo wakibeba mabango kama njia moja ya kuonyesha kuwa wanaunga mkono 100% mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu katika gatuzi hili. Na kama anavyoelezea John Karaja aliyesimamia mradi wa humu nchini alipozuru kaunti Isiolo, ni kuwa ujenzi huo umepiga hatua kubwa mwezi mmoja baada ya kuanziwa katika gatuzi hili.
This site was handed over to the contractor in the month of October, and so far, as you can see, the excavation is fairly done, and now preparing for blinding so that the casting can be done next week. I'm happy to report that within that short time, despite the interruption of the heavy rains which we experienced in the month of November, they are able to attain the 2% of physical construction. This project consists of 200 units, that is one bedroom, two bedroom and three bedroom, a total of 8 blocks. Hii mradi tunajenga health clinic ndani, kuna social amenities huko ndani, kuna shule za chekechea ama ECD schools hapa ndani, na bado tunaweka mahali ya watoto kuchezea na njia itakuwa sawasawa. Just need to visit the Boma Yangu portal, register and start saving for whichever unit that they would like to have. It is open.
Ni ujenzi ambao unatoa ajira kwa zaidi ya watu 400 kwa wiki moja.
Majina naitwa Lawrence Ndeto. I'm the construction site supervisor. This project tumeanzisha a month, like a month ago. Tumeona turn up ya watu. We've been having about 300 to 400 people, na still kwa sababu kazi inaendelea kuwa mingi, we are expecting to deploy more people, na at least this will benefit the
Wanaoshiriki kwenye ujenzi huo wakielezea furaha yao.
Darso Boru, mtu Isiolo County, hata hajasoma shule. Nashukuru Mungu na tena nashukuru kwa rais yetu, nimepata kazi. Zamani nalala na njaa, hata ajui mahali naenda kutafuta kazi. Akienda kazi ajui hata lugha. Lakini naingia town tu najua hata lugha hii kidogo. Lakini nimeshukuru kwa rais yetu, nimepata kazi, nimefanya mzuri. Wanasanyika, wanalipa nyumba, wanalipa fee watoto, wanalipa duka, deni ya duka hata saa hii hakuna. Zamani kuna deni, hata chakula hapati, hata watu wa duka hapati chakula. Saa hii unatoa deni.
Kwa majina naitwa Purity Nkatha. Ninampa kongole na niko na matumaini hii kazi imeanza vizuri, I hope itaisha vizuri. Na ametusaidia sana, wa vijana walikuwa wanajiunga na mihadarati, wanapiga watu ngeta kwa barabara, lakini saa hii wote wamepata kazi.
Kwa majina naitwa Mutito Ngatia. Watu kuwa kuna watu wengi wanapuuza huu mradi, na sisi mwanzo pia tulikuwa tuna wasiwasi, lakini vile imefika kwa ground na tumeweza kuwa considered kama vijana wa Isiolo, tunaona kweli kitu inawezekana. Kwa hivyo tunahimiza vijana wengi wajaribu kukuja. Naona hata leo asubuhi vijana wengine walikuwa wamekuja kazi na hao ambao wanafanya kazi hapa, hata watu wa kutosheka, watu walikuwa ni wachache. Kwa hivyo mimi nawaomba tu wale ambao wako mitaani kwa wajaribu vile wataweza waweze kuja pia hapa kila siku, wajaribu kuulizia kazi ili tuweze kuondoa umaskini katika tauni yetu.
Sahara Ahmed. Kwa watoto wangu naye niko na watoto 7. Mtoto tangu imeanza hii kazi tunashukuru sana, tumesaidika sana sana. Wenye walikuwa hata nyumbani saa hii wamekosa, watoto walikuwa wanafuta bangi, walikuwa wanakula madawa, saa hii tumesaidika sana. Kazi imekuwa ngumu mpaka saa hii mnaona hata sisi wanawake tunaamka tunafanya kazi. Hakuna kungoja mwanaume mkono. Saa hii hata saa zingine unapata, saa zingine unakosa. Ndio tunataka tufaidike sasa tu, ndio kila mtu anaamuka, wanawake wote wameamka sasa. Saa hii hakuna kusema kazi ya wanaume ama ya wanawake. Yote ni kazi, kama mwanaume tu ndio unafanya kazi, hakuna mtu unategemea saa hii. Hii kazi tangu tumepata ndio tunashukuru sana watu ya ile ameleta hii kazi.
Wafanyabiashara wakishabikia mradi huo pia.
Naitwa Halima Osman, mimi ni mkazi wa Burat.
Tangu hii mradi ianze, mimi ninauza chakula. Hii mradi imeniinua kabisa, kwa sababu mbeleni nilikuwa nakaa tu nyumbani na watoto wanasoma shule, sina uwezo. Kwa hivyo tangu hii mradi ianze, ukweli imenisaidia. Nashukuru Rais kwa kutuletea mradi karibu na wale viongozi wale wanasimamia hii mradi. Kwa hivyo hii mradi imenisaidia kabisa. Watoto wangu saa hii hata shule ikifunguliwa, school fees nitawalipia vizuri, na wengine watoto wangu wengine ni yatima. Hii pesa itanisaidia, nitalipia school fees. Niko na form 3, niko na junior, wote wataenda shule. Nashukuru sana hii mradi ya serikali yenye ambayo imetukujia hapa hivi. Sikuwa na kazi yoyote. Nilikuwa natafuta tafuta tu kibarua mahali, tembea tembea tu. Nashukuru Rais, namwambia Mwenyezi Mungu amweke penye ako saa hii na tuweke mbele yetu vizuri.
Mimi kama mama chai pia tumesaidika. Mimi ni single mother. At least saa hizi nimewekaeka, nimepata kitu ya kupeleka mtoto shuleni.
Yusuf Dahil ni waziri wa ardhi gatuzi la Isiolo.
County government si tumeallocate land for housing kwa kila ward. Ward 10 ya Isiolo tumeallocate land. So hii ya LMD ni ya kwanza, kutakuwa na Garamara, kutakuwa na pande ya Kina, kutakuwa na Garbatula, Marti, kila ward tutaweka hii housing. Kitu na waisi mtu ambaye ako kwa ambaye nyinyi wananchi mfanye application, msiongoje kuambiwa. Hiyo website ambaye director amesema Boma Yetu, unaweza lipa kwa simu, unaweza lipa kwa message, ongea na watoto yako, muende kwa mtandao, jaza application yako ukiwa ndani. Ndio kesho hii nyumba izikuwa tayari, usikuje kusema kwa nini sijapatiwa na wewe hujafanya application. Because hii kitu ni Kenya mzima, si hapa peke yake. So to support hii project, sisi kama county government tumepatia full support na tumepatia all the support pande yetu through His Excellency the Governor, na tunataka pia wananchi msupport. Kwa upande ya kazi amesema vijana msichague kazi, vijana msichague kazi, mfanye kazi. Leo hakuna kazi, mtu hawezi sema mimi siwezi fanya kazi ya mjengo na unataka ulipwe. You have to do all the work.
Kwa upande wake kamishna wa gatuzi hili Geoffrey Omodi akitoa hakikisho la usalama huku akionya walionyakua ardhi ya umma.
Ukigrab shamba ya serikali ujipange, kwa sababu hiyo project tu ikikuja tutakuja kujenga manyumba pale. Na tumeambia wale ambao wamenyakua ardhi ya serikali watoke. Kuna watu hapa wamechukua ardhi ya serikali wengi, na nilisema waanze kutoka. Ambia nyinyi watu ya Isiolo mwanze kulipa hiyo pesa ya ku own hiyo nyumba. Hata kama wewe mzee una kitu, unasukuma kijana yako ama msichana yako aanze kulipia wewe. Una barabara mahali watu wataishi pale, itakuwa na security lights, kuna ile mataa, hata kama ni saa ngapi mtu ataenda kwake bila kutishwa. Na hilo pia tunaweka polisi, kama ni police station ama post ya kulinda watu pande hilo. Kwa hivyo hii ni project mzuri sana, tushangilie president kwa nyumba zitajaa watu. Na itakuwa city kubwa. Sasa nyinyi ndio mtakuwa pioneers. Wewe aanze kulipa yako, register na e-Citizen na uanze kulipa kidogo kidogo. Ni itakuwa nyumba yako.